Leo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameeleza kuwa walitumia makampuni mawili kutoka nje ya nchi kufanya utafiti ili kubaini kama wataweza kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kumtumia mgombea Dr. Wilbrod Peter Slaa. Katika utafiti huo uliofanywa na kampuni za Uingereza na Marekani, ilibainika kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kingeibuka na ushindi endapo kingemtumia Edward Ngoyai Lowassa alionekana kukubalika ndani na nje ya chama chake. Kakuru Msimu ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Karatu.
Kauli ya Mbowe inatolewa nyumbani kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa ambaye tayari amekwisha kitupia virago chama hicho.
Swali letu kwao lilikuwa maswali manne yafuatayo ya msingi. La kwanza, nini uwezo wa Chadema kukamata serikali kwenye uchaguzi wa 2015 ikiwa na mgombea urais Dr. Wilbrod Slaa? La kwanza. La pili, ni mambo gani ya msingi ambayo Watanzania leo wanafikiri ni kipaumbele kwa serikali ijayo? La pili. La tatu, nani miongoni mwa wagombea wa CCM ambaye atatusumbua Chadema kwenye safari yetu ya kuleta mabadiliko? Ilikuwa swali la ngapi? La tatu. Swali la nne, tufanye nini ili safari hii ikawe ya uhakika?
Hata hivyo, utafiti huo ulionyesha kuwa Chadema haiwezi kushinda bila kuipasua CCM katikati, hivyo kukatwa kwa jina la Lowassa kwenye chama chake ikawa neema, huku Dr. Wilbrod Slaa akidaiwa kuwa ndiye mtu wa kwanza kupata taarifa za Lowassa.
Naam, Nurdin, mpambano unazidi kuwa mkali hapa.
Naam, ni kweli siasa zimezidi kushika kasi wakati ambapo kambi hizi mbili ambazo zinaonekana zina nguvu kwa upande wa CCM na Ukawa, kila mmoja akiendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba wanatumia turufu zao za mwishoni. Kumbuka kwamba majuma mawili ndio ambayo yamesalia kabla kinyang'anyiro chenyewe watu wa Tanzania kwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo kila mtu anatumia kile ambacho anacho kwa namna ambavyo inawezekana, ili katika dakika hizi za majeruhi, na unaona kwamba dakika moja pia ni muhimu na kila mtu anaitumia ipasavyo, kuanzia viongozi wenyewe ambao wanawania au wagombea, lakini viongozi wa vyama husika na makada wao ambao kwa namna moja ama nyingine bado wameendelea kufanya kazi ya kuendelea kutuaminisha Watanzania kwamba tunastahili kuwapa ridhaa kwa upande wote, upande wa Ukawa lakini pia kwa upande wa CCM.
Maana zinaitwa dakika za majeruhi hizi. Lakini mchakato unaonaje wewe?
Mchakato ni mgumu na kitakachofanya kiamuliwe ni Watanzania kuridhishwa na kile ambacho hawa watu wanaenda kukisema. Je, kina tija kwao? Kitawasaidia katika hiyo serikali ya awamu ya tano? Ndicho ambacho Watanzania kwa sasa wamekuwa wakizungumza. Hata ukipita katika vigenge mbalimbali, Watanzania wanaonekana wanahoji zaidi hivyo kuliko kuangalia tu kwamba labda tufanye maamuzi ya mazoea ama huyu kwa sababu ya moja mbili tatu tuweze kumchagua. Wamekuwa wanaangalia, je, maisha yao yatakuwaje katika hiyo miaka mitano ijayo.